Yes, bana, mambo vipi? Karibu sana kwenye Radio Mobile Live Show na hili ni jumba la sinema. Ikiwa muda na wakati kama huu hapa, basi utakuwa unapata burudani, au sio? Sehemu pekee ya burudani ni hii ambayo kila siku basi utakuwa unaipata kupitia hapa hapa Radio Mobile Live Show na kupitia jumba la sinema. JSP so that is my name, au sio? Ndio jamaa kwamba ni make sure na kuletea stories zote ambazo zina make headline na kusikika mahara yoyote ile ya mitandao ya kijamii na stories zote zinazo make headline ama kutrend katika mitandao ya kijamii, basi mimi nakusogezea kwa ukaribu kabisa ili uwe wa kwanza kupata na uendelee kujua burudani kutokea hapa hapa 255. Lakini pia kama bado hujasubscribe kwenye channel yangu ya YouTube, this is your time. Nenda sasa hivi basi pale kabonyeza ile notification yenye rangi nyekundu ambayo imeandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata stori zangu zote ambazo nazi upload kwenye YouTube channel yangu, lakini pia kwenye status kama pia unatazama, lakini na Instagram page yangu natumia JSP 4050, lakini pia kule YouTube pia natumia JSP 4050 and JSP 40 50. Unakuwa unatisha sana ukinicheki huko kwa ajili ya kupata update zangu. Lakini nikwambie leo kwenye jumba la sinema tuna story kubwa ambayo ime make headline na kutrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na msanii wa Singeli Dulla Makabila ambaye basi alimwandikia Diamond Platinumz waraka mkubwa kabisa ambao ulikuwa unaonyesha akimwomba msamaha. Lakini apati hapo pia licha ya kumwandikia tu waraka, lakini ameamua kutoa na wimbo, amemwandikia wimbo ambao pia umedhihirisha kwamba ameomba msamaha kwa Diamond Platinumz. Na yote ya hayo basi waraka wake ambao aliuandika na unukuu ulikuwa ukisema hivi: Kwanza kabisa naomba isitafsiriwe kwamba msamaha nilimuomba Diamond Platinumz ilikuwa labda ni kiki ili kufanya huu wimbo uende. Hapana. Kiukweli niliomba msamaha wa dhati kabisa na nikaona nitumie kipaji changu kutengeneza wimbo wenye kueleza namna ninavyojisikia baada ya kutofautiana na Diamond na familia yangu nzima ya Wasafi, na kufanya huu wimbo kuwa kama sehemu ya msamaha. Pia yote ni katika kutafuta amani ya moyo wangu bila kujali namfurahisha nani au namkwaza nani. Huu wimbo nimeutengeneza ndani ya nusu saa tu baada ya kumwomba msamaha Diamond na kuamini unaweza kuchangia kuona ni kwa kiasi gani najutia makosa yangu na napitia kipindi gani, maana kuna wakati nawaza kweli kupumzika kufanya mziki mpaka hili likae sawa kwanza. Akamtagi pale Diamond Platinumz, najua ujumbe huu utakufikia, naomba unisamee sana mdogo wako, nimekubali kutukanwa, kuitwa majina ya kila aina, yote ni kwa ajili ya kuhitaji kurudisha mahusiano mazuri na wewe. Kiukweli umefanya mengi kwenye maisha yangu na ukanipa thamani ambayo hata ndugu zangu hawakuwahi kunipa. Bigi, naomba unisamee, nisamee, nisamee, nisamee sana kaka, nimekosa, sitorudia tena mdogo wako. Kiukweli naumizwa na hili kaka. Akaweka vimoji vya huzuni, lakini pia akaweka vimoji vya mikono vile vya kuomba kama asante, ama kuomba mtu ambaye akaomba msamaha na akakubaliwa akasema asante. So hapo ndio mwisho wa kunukuu. Bana, tunaona Dulla Makabila namna gani ameonyesha serious kuomba msamaha kwa Diamond Platinumz. Ametoa wimbo lakini pia na waraka ambao unafatana na wimbo wake ambao ameutoa siku ya jana. Lakini pia tunaona kila siku matukio yanaendelea kutokea kupitia watu ambao walikuwa wako tofauti na Diamond Platinumz. Sasa this time around tunaona wanarudi, wanaonyesha namna gani ambavyo wanapata ama wanapitia wakati mgumu wakiwa mbali na Diamond Platinumz. Hatujui ni nini ambacho kinawafanya mpaka wanamuamini ama wanaamini kwa Diamond Platinumz na kuomba msamaha na kujirudisha. Kwa hiyo wanaona jinsi gani Diamond Platinumz ana mchango mkubwa kwenye maisha yao. So I don't know. So big shout out kwa wewe pia ambaye unaendelea kuisikiliza na kuifuatilia Jumba la Sinema kupitia Radio Mobile Live Show JSP Spizo, that is my name. Na nikwambie tu kama bado hujasubscribe, unaenda kwenye channel yangu ya YouTube, andika JSP 4050, nenda pale basi ka subscribe, lakini pia kacheki videos ambazo zote tunazitupia kila siku muda na wakati kama huu hapa. Lakini pia nikwambie this time around Jumba la Sinema ni kila siku story trended zinapo make headline na kusikika mahali yoyote, basi tutakuwa unazipata kwa uzuri kupitia status, Instagram page yangu, lakini pia na YouTube channel yangu. Make sure unakuwa karibu na mitandao yangu ya kijamii ili uwe wa kwanza kupata.
Stori zote ambazo zina make headline. Karibu sana, hili ni Jumba la Sinema na mimi ni JSP, JSPzo, that is my name.